Watu ambao wanajua mpira. Yeye anapenda mpira mzuri. Sema ukionesha mbele za watu kwamba wewe unapenda mpira, wengi hawatakuelewa, lakini sisi ambao tunajua mpira tunamuelewa.
Unamuelewa?
Yeah, anapenda mpira mzuri.
Mwamba.
Yeah, namkubali.
Sawa, kabla najua unaondoka na safari zako, kidogo tu tathmini yako kwenye game ya leo, kidogo tu.
Mi kabla sijaanza interview niliwaambia kabisa jamani, anayeshinda mechi ya leo ndio bingwa wa NBC msimu huu. Niliwaambia anayeshinda, niliwaambia hivi, anayeshinda game ya leo hapa ndiye bingwa wa NBC.
Hebu ngoja rudia maneno maana Makame yupo hapa.
Kiukweli Yanga ana wachezaji wenye quality kubwa sana. Tuache unafiki, wenye kuhitaji maua yao wapewe. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaibeba Yanga kwenye wakati mgumu. Yanga angalia leo, maji hapa mwamba na
Anatandika.
anachomoa. Mimi nimekaa na watu wa Yanga walikuwa wanahuzunika, Aziz Ki anarejesha furaha. Wanatukana hawa.
Haya bwana, mimi nataka nishike maneno yako tu. Aliyeshinda mechi ya leo ndio bingwa.
Ya leo ndiye bingwa wa NBC msimu huu.
Kizuri umetamka mwenyewe.
Na kinachosababisha ni quality ya mchezo anauonesha. Angalia quality alionyesha leo Yanga. Sijaona timu yote Tanzania kumzuia asichukue ubingwa.
Sawa. Si ngoja tuendelee na Makame. Makame, umeyapata haya maneno?
Yeah, nimesikia.
Bwana sawa. Tupe tathmini yako kwenye dakika 90.
Kwa dakika 90 mchezo ulikuwa mgumu na ndivyo nilivyotarajia mimi kwamba mchezo utakuwa mgumu sana. Azam ana quality player, lakini na sisi Yanga tuna quality player. Kwa hiyo leo quality zilikuwa zimekutana. Hakuna mechi rahisi kati ya Yanga na Azam. Yaani hata yaani kidogo kwa hivi miaka hivi karibuni ni ile mechi tulishinda Tanga na yenyewe ilikuwa ngumu sana. Watu walipigwa viatu, mpira ulipigwa mkubwa, tukashinda. Nayo ile ni quality. Kwa hiyo na hata leo nihitajia mechi kama ile. Umeweza kuona Azam sisi tumepata bao, Azam wanachomoa, Yanga tunapata bao la pili, si ndio? Alipata Azam goli la pili.
Goli la pili akawa anaongoza kama 2-1.
Yeah, Azam akapata goli la pili, sisi tukachomoa, tukaongeza. Kiukweli tumpongeze Aziz Ki kwa sababu amezidi kuwa Aziz Ki wa tofauti kadri muda unavyozidi kwenda. Kusema ule kweli, leo tumefurahi, wananchi tumeshinda game. Yeah.
Sawa. Tumzungumzie Ki Aziz no, of course kuna kipindi fulani kama alikuwa haonekani sana kama sasa hivi, lakini sasa hizi kuna improvement zimekuwa kubwa. Unadhani ameingia kwenye mfumo mwalimu au nini kilisababisha mwanzoni kuto kufanya vizuri zaidi?
Ugeni wa mazingira, kumbuka alikuwa ametoka mbali Ivory Coast, amekuja kwenye taifa ambalo amekuja kwa mara ya kwanza kucheza. Alikuwa hana hata marafiki ambao labda amezoeana nao. Kwa hiyo alishindwa kuwa kwenye kiwango kile ambacho yeye kama Azizi anatakiwa kuwa. Vitu vingi vilikuwa vinamchanganya. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia kuna wachezaji wengi ambao wamekuja nchi. Kuna yule Klamu yuko Simba ametoka ASEC Mimosas. Ukiangalia Yao Kouassi Otola naye ametoka kule ASEC Mimosas. Kuna Pacome Zouzoua naye ametoka kule kwa ana marafiki na pia ameshazoea mazingira, amekaa mwaka mmoja. Ni mchezaji ambaye sasa hivi anaenjoy mpira. Kiukweli tunamsifu sana na tunapenda kuwa na Aziz Ki. Yeah, lakini pia hata kocha anajitahidi, unaona mbinu zake ndio zimeamua game ya leo. Hawezi kumsifu Aziz Ki peke yake pasipo kumsifu Master Gamondi, kwa sababu yeye ndo ameamua mpira uchezwe vipi na yeye ndo ameamua amvumilie Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki kuna muda alikuwa anakosea, unaweza ukasema Aziz Ki amechoka. Hata mimi mwenyewe kuna kipindi niliamini labda Aziz Ki pengine amechoka kwa sababu alikuwa anakamiwa, lakini kama mwalimu anamjua mchezaji wake, ameamua kumpa nafasi, amempa muda na ameweza kuonyesha kile alichonacho. Sasa hivi ndo kinara wa mabao, ana magoli 6 na ana assist ngapi kama sikosei, kama 2 au 1.
Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anazidi kuonesha makucha yake kadri siku zinavyokwenda. Ila Azam wana timu nzuri sana. Azam wana timu nzuri, wajipange tu. Nimefurahi kuwaona pia wanacheza vizuri sana Azam.
Sawa, kwa wachezaji ambao wametoka kwenye klabu ya Yanga na mzungumzia Faisali, kuna wapo wengine akina Bangala na kina nani. Umeona kuna kiwango kimeongezeka au wamebaki vile vile au kuna nini ambacho kimekuwa cha tofauti kwao?
Faisali ni yule yule.
Kabisa.
Faisal ni yule yule. Hajapungua hata kitu kimoja na kile ndo kiwango cha Faisal Salum. Kwa hiyo hajapungua, bado uwezo wake upo, umeweza kuona anapiga mashuti, anakaba, anapunguza.
Yuko vizuri kiukweli, bado ana uwezo mkubwa sana kulingana na umri wake. Anacheza vizuri na wenzake wakina Sospeter Bajana, lakini ukimwangalia Sopu, Prince Mpumelelo Dube, wakina Malik Ndoe, wakina Daniel Amoah wanacheza vizuri na ule mwingine Sila, sijui Sila.
Yes, yeah.
Anacheza vizuri sana, anacheza vizuri, yeah. Kwa hiyo ni basi tu amekutana na quality. Kwa mpira anaocheza Azam amekutana na Simba, Simba anafungwa. Hawezi akaimili mikiki mikiki ya Azam kwa dakika 90. Simba atapoteza mechi.
Okay.
Ndio maana mashabiki wa Simba ngao nataka niwaweke sawa. Wanapenda kulalamika kwamba kwa nini Yanga anamfunga Azam? Kwa nini Yanga anamfunga Azam? Alafu sisi Azam ana kazi ya Simba. Simba ana quality ya kucheza na Azam akashinda game. Lakini Yanga tunao quality ya kucheza na quality wenzetu Azam na tukafunga. Sisi wazidi kidogo tu Azam quality. Lakini Simba yuko chini kwa quality zidi ya Azam. Kwa hiyo kwa timu hii Simba hatoki. Wakutana Simba na Azam. Simba hawezi kufunga Azam hata goli moja.
kabisa
Yeah, wako vizuri.
Sawa, tumalizie kwenye ligi kuu yetu. Saizi mmecheza mechi 6 na pointi zenu 15. So far mnalingana na Simba, tofauti tu ni magoli. Kuna mashaka yote sasa ya ubingwa au ndo safari ile ile kama mlivyochukua msimu miwili na huu?
Ukisema ule ukweli ubingwa bado. Yeah, bado japokuwa sisi ndo tutakuwa mabingwa, lakini ubingwa bado tunaendelea kupambania ubingwa. Ila hakuna kutuzuia sisi kuwa mabingwa, lakini ubingwa hatuwezi kuzungumzia sasa hivi. Kwa sasa hivi hata watoto wadogo kwanza wachezee kilele, wachezee kilele, alafu tutakapokichukua kilele chetu hatutatoka tena kileleni. Kwa hiyo timu yetu sisi ni ya kupambana, tuna timu nzuri, watu wasionee wivu tu. Tumepangiwa ratiba ngumu, hatuwezi kulalamika kwa sababu ili uwe bingwa lazima ukutane na hawa watu Singida, Azam, lakini kwa namna ratiba ilivyokuwa imepangwa, hii ratiba ilikuwa sio nzuri kwenye timu yetu ya Yanga, kwa sababu unapocheza game ngumu kama Yanga na Azam, ni wazi unatumia nguvu kubwa kama iliyotumika leo. Wachezaji wetu wametumia nguvu kubwa. Kuna wachezaji wamepata kadi. Alafu kuna game nyingine mbele tena inakuja dhidi ya Singida. Singida Fountain Gate. Ni game ngumu tena, unaona? Tunacheza nao. Game inayofuata baada ya hapo ni game na Simba. Hii ni maana gani kwamba kwa nini game tatu zote kubwa zimewekwa mfululizo? Ni wazi watu walikuwa hawana labda malengo mazuri na sisi, lakini huu ndo mpira na sisi tumekubali. Hauwezi kuwa bingwa bila kucheza na hawa watu. Na ili uwe bingwa lazima uwafunge hawa watu. Kwa hiyo tunasema tutadili na kila mmoja aliyoko mbele yetu, tutashinda hata kama kwa ugumu kama leo, tutashinda tu kwa sababu sisi tuna wachezaji quality kuliko timu zingine.